Sogea kidogo apige hapa. Peoples. Haya, tumsikilize mzee hapa.
Ndugu wanachama wenzangu, mimi nimeamua kuhamia Chama cha Demokrasia na Maendeleo nikitokea CCM kijiji cha Liobahika, kitongoji C. Nilishindana na katibu wa chama katibu nilishindana naye kwa sababu nilimuona amelalia upande wa watu ambao hawakuwa wanafanya masuala yao yalienda kinyume na utaratibu wa maelekezo ambayo kiongozi anatakiwa yafanye anapokuwa kazini. Lakini katibu tawi akaniahidi kuwa hata kama nikiomba ngazi yoyote ile jina haliwezi kurudi. Hayo nimejionea machoni, lakini kwa sababu naelewa taratibu za kijijini pale, hata uongozi uliokuwepo, masuala yaliyofanyika yalienda kinyume cha utaratibu wa maendeleo, lakini wa zaidi ni kujinufaisha binafsi. Kitu kile kilinichukiza sana, nikaamua kuhama chama ili angalau nihamie upande mwingine, kama kutakuwa na uwezekano wa kunipokea ili tushirikiane na kujaribu kuleta maendeleo zaidi. Sina zaidi ya hapo. Sasa ninyamaze kwa haya niliyoyazungumza, yangu ni machache hayo, naomba kuwasilisha.
Asante. Peoples. Power. Peoples. Power. Chadema. Vema. Chadema.
Mabadiliko ya kweli na uhuru wa kweli.
Asante. Tumemsikia mzee Adamu. Mzee Adamu amepokelewa leo kwenye chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ni baada ya mafigisu aliyofanyiwa kwenye chama chake. Lakini chama hicho kimezoea wizi na ndio maana kinaendelea kuwaibia mpaka wanachama wake. Kwa wakati mwingine usifikirie tu kwamba tunapoenda kwenye michakato ya kutuibia uchaguzi mzani tunaathirika sisi wanachadema peke yao. Kumbe hata wana CCM wanaweza kuibiana wenyewe, si ndio? Kwa hiyo nichukue fursa hii kumkaribisha Adamu na niwaombe mumpe ushirikiano kwa sababu ameamua kuja kwetu baada ya mafigisu hayo ambayo ameyapata huko kwake. Kwa hiyo kipekee sana mimi nitawaomba tu kwamba kwa kuwa ameamua kujiunga na sisi na ameomba fursa ya kuwa mgombea wa ujumbe kwenye serikali ya kijiji, hebu mpeni kipaumbele. Mpeni kipaumbele kwa nafasi ambayo huenda ilikuwa iko wazi ama haijawa wazi, lakini kama iko wazi mpeni kipaumbele, na kama nafasi hiyo ikitokea imejaa kama ambavyo tayari fomu tulikuwa na mchakato muda mrefu tumechukua, basi aendelee kuwa mwanachama wetu na endeleeni kumlea, mpeni kile ambacho kinastahili. Sasa leo kipekee sana mimi nitumie fursa hii kwa sababu amenikabidhi kadi yake ya CCM hii hapa, basi nitumie fursa hii kumkabidhi kadi ya Chadema rasmi sasa, ili sasa atambulike kuwa mwanachama wa nini? Wa Chadema. Karibu sana. Karibu sana. Kadi yako hii hapa. Pia kila la heri, karibu sana cha Chadema. Sawa mzee wangu? Haya, karibu sana. Asante. Peoples.
Power!
Peoples.
Power!
Haya, asanteni jamani.